Sasa unfortunately napata messages, bro, unaniambia Hakuenda Meru, si
So hakuenda Meru.
Nilienda Meru.
ndio amecommunicate na babangu mpaka amemwambia, umeniambia babangu umeshaongea na mimi, umenidanganya unaenda kuona mamako Meru.
Si Relax, babe, si nilikutumia Ni siku gani ushainipata na baba yako wewe?
Wewe acha kuniambia ujinga wewe.
Hebu achana na mimi wewe, mimi sijailala na baba yako.
Wewe kwa nini unanicheat na babangu? Mbona unanicheat na babangu?
Ulinipata? Hebu toa hiyo proof.
Si ndio hizi messages hapa hivi zinaonyesha very clear. Eh? Zinaonyesha very clear.
Sasa ilikuwa za lini?
Date 8 this month.
Hiyo time nilikuwa Meru, mimi sijaienda Webuye.
Ulikuwa Meru lini? Na umekuwa hapa hivi babangu amekwambia ukuje. Madam,
Hebu achana na mimi, mimi sijaienda kwa.
acha nikwambie. Umesikia?
Achana na mimi. Hebu niache wewe.
Umesikia?
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Kuna watu nimeona wanatembea tembea maeneo ya hapa na pale. Na hawa sasa hawa wana date ama ni watu wanatembea tu kwa barabara? Wacha niwakute tu kwa hiyo kivuli. Nini venye itakuwa. Sasa ni bro, bro, bro. How are you? Umeleta mzungu atembee Kenya? Eh?
Ndio huyo.
Unaleta mzungu atembee Kenya?
Poa sana.
Eh, mimi naitwa Kito.
Naitwa Ann.
Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Evanzo.
Evanzo. Nimewaonea huko. Nami nikiwa hapa nikacross barabara hivi. Ukiangalia huko bro, huko mbele unaona mtu yote akitembea?
Aizi, hakuna mtu.
Huko nyuma unaona mtu yoyote?
Hamna.
So ni nyinyi tu mko kwa hii barabara na mimi na wale watu wako pale. Mimi naitwa Kito. Na mimi nafanyanga challenge za YouTube kidogo. Nauliza watu maswali, mostly watu wawili wanatembea. Then nawafanya brand ambassador, tunapiga story kidogo na wazawadi. Lakini si watu tu. Lazima wale watu wenye wanajuana zaidi. Mostly couples. I like that.
Okay.
So sijui who is this to you before nikwambie kenye nafanya.
Okay. She's my wife, eh?
She's your wife.
Yeah.
Like or she's?
She is.
It's not like.
Yeah.
So bro, naongeanga na couples. Mimi napenda kuuliza maswali. Hi.
Hi.
Mzima naitwa Ann.
Naitwa Ann.
Bro, you have a beautiful lady.
Thank you.
Miaka ngapi?
Now ni 3 years.
3 years.
3 years.
Yeah.
Ah, ah. So bro, acha niwaambie kile nafanyanga na niwaulize maswali. Kama mtakubali tufanye ni sawa. Naweza wazawadi dhao mbili dhao mbili. Naulizanga maswali ya ndoa. Sasa hivi najua iko. Mambo sasa imekuwa ngumu. Unga sijui imepanda ama kisa waongelelei unga, si ndio? Lakini maisha imekuwa ngumu kidogo.
Ngumu.
Tuone how do you survive na tucompare na watu wengine pale nje wana survive aje. Utupe idea yako mama, tupe idea tuone mnaishi aje. Pia mwingine atalani pale nje. Mlikuwa mnaelekea wapi?
Tuko naenda town.
Tulikuwa naenda town.
Mlikuwa mnaenda tao. Nami nitawapea fare ya kwenda town, wabaie lunch ni wabaie supper.
Wow,
Kikupea dhao mbili dhao mbili siko fiti bro.
Sawa.
Tutashukuru sana boss.
Lakini challenge kama mtajibu maswali vizuri. Sawa bro.
Sawa, tuulize.
Aya. So mimi naitwa Kito na work na Kito Smart KE TV. Na mkitaka watu wetu wakubali sasa, kama mmekubali sasa signature yetu ya kukubali, mmekubali kurekodiwa.
Yep.
Mnafanyanga hivi.
Okay.
Wewe nyinyi wote. Yes. Sasa hapa umekubali kurekodiwa. Unaona?
Okay.
Yeah, umekubali kurekodiwa. So bro, umesema mmedate for how long?
Now it's 3 years.
Now it's 3 years. Mama, how is 3 years?
3 years imekuwa too smooth. Sijaona challenges, bado ziko lakini si sana. He has been so nice to me. Sija complain.
Hauja complain. 3 years mkifanya tu mambo yenu mkidate ama bro ni kuoa? Unajua mnaweza kuwa 3 years mnafanya tu mambo tu ya nyumba tu na huko kwingine.
Okay, so tumedate for one year. Then after that one year nikamuoa. Sasa tangu nimuoe 2 years.
Sasa hii
So tukianza relationship tumemaliza in this relationship tumemaliza 3 years.
Sasa bro, hii kitu ni yako tu kwa nyumba.
Ni wangu. For real.
Really?
Kabisa.
Ulichukua ukaweka kwa nyumba.
Kabisa.
Unaweza mcheat?
Ah, siwezi, siwezi, mbona ni mcheat? Siwezi mcheat. Siwezi.
Yeah.
Bro, challenges za kukaa na mdem kama huyu ni kama zipi? Challenges.
Sababu huyu venye unamuona hivi venye ako hivi kwanza. Na hii color yake mtu wangu. Hey, hey ndugu.
Unakapitia. Kivipi?
Kufukuzana na wanaume huku nje si rahisi.
Unawafukuza aje?
Sasa hapa hivi the best thing hakuna ku walk out alone.
Wewe na yeye.
Mimi na yeye.
Lakini anakuanga insecurities.
Ndio jamaa ako serious, una anaongea ako serious.
Anakuanga na insecurities.
Huyu jamaa serious acheki na mtu. Haya, wewe na yeye.
Achekangi.
Mama, simama hapa kamera ikuone. Mbona unajificha? Tunataka watu wakuone. Simama hapo kamera ikuone. Bro, wewe na yeye.
Kabisa.
The other thing. So hizo ndio challenges una. Lakini hujai mshuku, hujai mpata na mtu.
Ah, sijai mshuku.
Lakini kuchunga unachunga.
Namwamini. Namchunga. Sitaki nimpoteze.
Na wewe kwa baba challenges ni zipi?
Mi sija ako tu sawa.
Sija complain. Chali tu mzuri. Hizo Miaka zatu wenyewe.
Chali mzuri. Bwana mzuri ama chali mzuri?
Bwana mzuri. He's a nice man.
Okay, so challenges, okay. Kama ni bwana mzuri na kila kitu iko sawa.
Challenges ziko, hazikosekanangi, but sasa unaona hizo ni minus. Huwezi ongelea too much, but we clear them. Tuna back to default settings, si ndio? Hatuwezi shida tuki review hizo.
So mafanikio ya 2 years kwa ndoa ni gani? Ama nyinyi bado?
We have a kid.
You have a kid?
Yeah, tuko na mtoto mmoja. He is turning 5 this month.
Oh, he's turning 5 this Wazazi wanakujua?
Yeah. Yep. Tumefanya traditional, yeah.
Mnajulikana? Traditional wedding? Umeifanya?
Tulifanya, yeah, tulifanya.
Sasa wazazi wanawajua?
Both sides.
Both sides.
Ameenda Meru, nimeenda Vihiga, so Yeah.
We ni Mumeru? Mluya.
Oh, yeah.
Mluya bro. Wapendi kucheza na pea yeye, pea yeye mimba ingine.
Kabisa.
Azae mwingine, vunja kabisa. Unaona? Vunja, unaona kama umevunja hii mguu, vunja hii ingine sasa akae.
That's my plan.
Yeah. So, hatukuongelee vibaya. Mbuzi yako vunja mguu isikule mahindi ya jirani. Sawa?
Eh.
Sasa kama ulivunja hii, vunja hii ingine. Weka sahi wangapi?
Niko kuvunja.
Wangapi? Wawili.
Wawili.
Vunja bro.
Niko kuvunja.
Free advice.
Kabisa.
Huyu huyu. Haya, atakutafutia makosa. So wenye mnaishi wazazi wanakupenda?
Yeah, wazazi wao Wako tu nice.
Wewe wa sawa.
Yeah, wako sawa.
Wewe ni taa ama wewe unajua kuna wale mademu wanaitwanga taa. Unamaanisha nini? Nikifanya hivi. Yaani wale wana au ati hawalimi, hawafanyi chochote, hawafui. Bro, demu ako hivyo?
Aizi. Ai.
By the hebu fanya hivi.
Sina hata siwezi, ama Farmer.
anafua.
You are a farmer.
Farmer.
Shamba ako sawa.
Niko nalima side zote. Si shamba pekee, everywhere.
Side zote aje sasa? Hapa sasa umeanza analima side zote aje bro?
Si unajua nalima side zote, babe.
Mimi
Huyu analima side zote.
Shamba na hii ingine pia.
Yaani nicheke. Unafanya nicheke mpaka nikae chini.
Yeah, that's why the reason why I cheat.
Sasa unalima huku, unalima huku, unalima hapa.
Ana marinatiwa,
Marination.
Na tunalimana.
Vizuri.
Kama ni na mnalimana.
Tunalimana.
Tunalimana, tuna marinate.
Hii couple sasa nyinyi. Hii couple hujaipata happy couple kama hii.
Yeah,
Kama ni masachi unapata.
Vizuri.
Sasa huyu unataa kwa nyumba kama hakuna stima unatafuta ama unamuonea tu 18 ndio huyo ndio huyo ndio huyo
Yeye mwenyewe ni light. Anang'aa kaa nyota. Akiwa kwa kiza unamwona yeye ndio huyu.
Sisi wetu lazima tutafute. Hata labda amekaa akiongea unaona tu kwanza, akiongea ndio unaona meno hii vitu white white kwa giza.
Lazima mtafute bulb ya red.
Bro, tafuta mahali safi mtu wangu.
Vitu white white kwa giza.
Tafuta mahali safi.
Okay, ni sawa. Bro, ushaishuku dem?
Sijai mshuku. Namwamini kabisa.
Umeishuku baba?
Sijawahi.
Aya bro, sasa hujai mshuku.
Sijawahi.
Unashikanga simu yake?
Ai, ngori.
Hujai shika?
Rare. Ah.
Aya, ni nini ushikangi na ni mpenzi wako? Yes, we start from there. Challenge ndio hiyo sasa imeanza kuiva.
Me what I believe, mimi namwamini. So no need mi nianze kumtafutia makosa. Maybe kuna mtu huko nje anamcrushia, unaona? Maybe amtumie message ama wamekutana kwa mtandao huko hivyo, si ndio?
Anamtaka changu.
Anamtaka. Alafu sasa mi nikipata hiyo message upate nasema hai, huyu ni nani sijui nini, nianze kumletea ngori.
So upendi?
Sasa sipendi. Juu maybe si kutaka kwake, unaona? Si kutaka kwake.
Na wewe unashikanga simu ya mzee?
Sijawahi.
Mbona ushiki?
Hata ikipigwa siwezi.
Wewe ndio kwa nini? I want you
Okay, mi nilimwambia simu ni privacy. Simu ni kitu huwezi survey because now ukiingia pale kuna messages zenye unaweza pata maybe kama we si understanding utafeel Huwezi.
Hauta understand.
So tuliamua kukaa kila mtu akae na simu yake. And that way tuko hapa for 3 years.
For 3 years.
Yeah.
There we go. So sasa tukasema bro, uchukue simu yako umupee. Sasa tu ashike utampea.
Yeah, mi ndampea. I believe in myself.
Very open. Hakuna kitu naficha?
Nothing.
You love her?
Kabisa.
Kwa wiki mara ngapi?
Yeye mwenyewe aseme. Mimi siseme akaseme nadanganya.
Kwa wiki mara ngapi?
Nini hiyo? Kushika simu.
Si kushika simu. Amesema anatosheka na wewe kwa wiki mara ngapi?
Almost a week.
Elewa msemo, elewa swali before ujibu.
I think Daily.
Daily.
Si hata mara daily.
Bro, daily. Monday to Sunday.
Huwa anajaribu kunimake one minute man.
Tunakuanga na off day. Hatunanga off days.
Hamnanga off day.
Yetu ni moody. Every time.
Hatuna si off.
Ikikuja imekuja.
Ikikuja
Ikikuja ni hivyo.
Ukitaka umetaka.
Of course.
Eh.
Si unajua Waluya. Kwani umesahau?
Mke wako anasema, karibu niite mke wako mzee.
Anatuamini sisi kama Waluhya.
Waluhya ugali.
Unajua, ni vizuri kutambua kabila.
Na hiyo
Of course.
Ni vizuri kutambua hii kabila inaweza. Ni vizuri kutambua.
And that is why ananipenda sana.
Yes. Sasa fanya mpe simu. Tuone tu ni yeye unafinya. Mpe ashike. Pia baba simu yako. Ashike tu kidogo.
Ala.
Simu ya mpenzi wako. Yes. There we go, there we Hata shika tu, hata tutaki ku unlock.
Nifungulie, ni unlock.
Shika tu. Samsung. Hii gani? Ni Samsung.
Hiyo ni Vivo.
The best phone ever.
Yeah.
Mpaka nimeiadmire.
V70.
Hey! Hii ni ya mzee, unaona aje? Unaona aje simu ya mzee ukiishika ni mzito ama ni nyepesi?
Iko sawa, ni nyepesi.
Ya mke yako? Ni nyepesi ama ni mzito?
It's first time.
Somehow ni nzito kuliko yangu.
Amebeba vitu mingi. Ama hujui?
Exactly.
Hajaishika simu yangu, so that way anaona hata ikai familia.
The way inakaa, hiyo uzito wake hii.
Aya, so bro, mimi ndashika hizi simu tupige challenge haraka haraka.
Yep.
It's okay.
Muende tao. So unasema mmedate kwa hiyo miaka yote. Labda kuna maneno huyu mzee nataka umwambie hivi.
Yep.
Si eti venye mimi nakwambia. Nataka umwambie hivi. Si unampenda?
Yeah.
Bro, si unapenda mke wako?
Kabisa.
Nataka u take good time. Umappreciate kitu ya kwanza kwa kamera cause he has been good man to you. The other thing, muadvise na umcorrect penye anakosea. Umenisikiza?
Yep.
The other thing, kama umaimkosea na una feel umaimkosea na umaiogopa kumwambia, this is the best time ya wewe kumwambia. Babe, labda iko hivi na hivi na hivi. So umesema hizi hakuna kitu. Umcheat?
No, sijawahi.
Na wewe umcheat. So kama kuna kitu kenye umaifanya na ukafeel umemkosea, mwambie sahi, umwambie maneno matamu, mbona unampenda na umcorrect penye anakosea. Binadamu lazima ako na makosa. Mcorrect penye anakosea. Bro, the same same to you. Ambia mama maneno matamu, mcorrect penye anakosea, mbona unampenda, vitu tu mzuri mzuri. Then from there mniite. Mimi niliwasha hapa haraka haraka, nipitie hii, nipitie hii, mimi ni wazawadi, ni warelease muende, si ndio?
Sawa.
Kuna swali?
Iko sawa.
Uko na swali?
Siko sina swali.
Bro, this is your woman. Fanya mambo yako hapa na mke wako, mwambiane maneno matamu. Bora msifanye mambo mengi sana. Sijui nani ataanza? Mwambie nani mwenye ataanza?
Wewe.
Hebu anza. Tulisema men first.
Mbona unafunja protocol? Ladies first. Okay.
Sawa basi, babe, unataka kujua nini about me?
So first thing, mimi kwanza kukupenda wewe. Kitu ya kwanza mimi nilikupenda juu ya tabia yako. Kitu ya pili, your loyalty. Unaona?
Yep.
Kitu ya tatu, your outside appearance, mama. You are always beautiful. Hadi nikipita huku nje. My friends always ask me, "Hey, ulifaulu aje kupata huyu demu sijui nini nini?" Naambia, "Hai, hapana, ni mipango za Mungu tu. Sio mimi nilijipangia, si mimi nilipanga ndio nikutane na huyu mama watoto wangu, unaona?" Yeah, so after there I appreciate. Now I always thank Lord for gift alinipea. Mimi kwangu mi wanaona kawe ni nyota kwangu, unaona? As in venye wao wanasema tu, I always nikitembea na yeye wanaona ni kama ana fly tu. Aki wallahi.
Lakini babe, hata unakuanga na two issues more. Mbona unakuanga insecurities?
No, I take care of you.
Babe, siwezi pigiwa simu, lazima uniulize huyo ni nani.
I must know who is talking to you. Juu there is no way.
Hata ladies, babe, nikienda tao lazima uniulize mlikuwa mnaongelea nini? Unajua hizo vitu zinaniturningi off pia sometimes.
No, I must know you are mine. I'm the one who take care of you. Lazima nijue the reason. Lazima nijue ni nani unaongelesha, mnaongea juu ya nini. Jue ni wangu. Na hiyo ndo sababu mimi nakupenda. Ingekuwa sikupendi, ingekuwa nakuacha unafanya vitu zako huko. Mimi sikupendi, sikujali, I don't care about you.
I know.
Yeah.
Inafaa kuwa hivyo pia.
Exactly.
So mi kitu yenye inaninicingi kwako ni unakuanga provider. At least you make sure the kid is not suffering, you see? Hiyo tu ndio kitu inanipeanga hiyo motive ya kuishi na wewe, but miaka inasonga, at least hiyo siwezi complain.
Okay, thank you.
So unaonaje
About
sasa hiyo so utaacha hizo ma insecurities ama?
No, there's no way naweza acha. Siwezi acha. Ama maybe kama you have any other plan, unaweza niambia.
Utaendelea kukuwa nazo? Mi sina plan, si nimekuwa na wewe hizo miaka. Ningekuwa na plan ningekuwa nishakwambia kitambo.
Okay, so Me there's no way naweza acha hiyo insecurity.
Yep. Okay.
Yaani wewe ni mrembo mpaka jamaa anataka kukukatia tena. Bro, kitu ni wako.
Nishakatiana.
Hapana, unajua ni venye namwambia tu vitu tuwili tutatu, anasema atarectify.
Anafanyaje?
Atarekebisha.
Shida yake ni nini?
Ah, ni hizo insecurities.
Anakuchunga sana.
Eh.
Hivyo sasa hivyo. Bro, you are right.
Lazima nimlinde.
Usichange, Usibadilishe hiyo kitu.
Nikimwacha bro, huyu.
Amesema, bro, siwache.
Sasa sitaongea na wanaume surely.
Unawafanye nini?
Kwani mimi si mwanaume ndio
Why? Huyu si mwanaume?
Just friends.
uongee na mwingine?
Sikiza, mwanamke
No.
Niko na namba yako, Nikikupigia, like tuseme niko uko na beshte akinipigia, sasa sitaongea na yeye.
Sikiza. Mwanamke ana have to kuongea na wanaume wangapi? Wawili. Wa kwanza ni huyu, wa pili ni baba yako.
Hivyo.
Kuna mtu mwingine?
Yeah.
Sawa basi.
Hakuna mwanaume mwingine anafaa kuongea naye.
Eh.
Huyu na baba yako. Ati oh, sijui hata ndugu yake. Wacha.
Yeah.
Kwani hiyo maneno naongea na wewe mwanaume mwingine?
Hata baba ya huyu, hata baba ya huyu wacha kuongea na yeye.
Mimi pia ni mwanaume, niongeleshe.
Huyu mwanaume wawili, huyu na Mungu.
All right.
Sawa.
Sawa, nitarekebisha basi.
This is your man. Hata baba yake. Huyu na nani?
Na Mungu.
Peke yake. Ati oh, sijui ya nini bro, chunga yeye.
Kabisa, lazima, lazima.
Kama peleka yeye tao, peleka yeye choo, peleka yeye bafu. Simama hapa akioga kwa bafu hivi umesimama.
Namfanyia kila kitu, sasa lazima nikuchunge.
Na before ingie kwa bafu, before ingie kwa bafu confirm ni nani yako.
Na kulisha na kuvasha.
Seriously?
Yeah, I must.
Anaweza ambia mtu atangulie kwa bafu, sawa?
Hey.
Sasa unaona ameingia hivi tena atatoka ache huyo mtu kwa bafu, wewe ufuate.
Eh, lazima.
Ni sawa basi, nimesikia.
Lazima nitake care of you.
Mi sina shida na hiyo.
Alafu kitu kingine choo iko ya Ya nyumba.
Ya nyumba, Si ya nje. Ndani ndani.
Choo ya ndani. Akikwambia kwa choo unachungulia hivi unaona yes ni yeye.
Eh.
Ile
Nakusindikiza mpaka kwa mlango, nafunga mlango na ngoja.
Hapo bro.
Eh, toka twende.
Chunga yeye bro. Wacha ache kusema hapa ati oh ati sijui ana ati insecurities.
Sawa, nimesikia basi.
Chunga yeye kabisa. Alafu usahau kitu nilikwambia. Sawa? Gonga hiyo ingine.
Lazima.
Wangapi?
Lazima wawili. Wawili.
Sasa hakuna mahali.
Surely babe.
Kwanza na gani?
Eh,
Anza na yake.
Nianza na yake. Hii ndio yake.
Eh.
Shika sasa. Shika.
Hii ndio yake yangu.
Hiyo ndio yake.
Eh, hii ni yake.
Shika hiyo. Si ndio yake. Shika hii. Sasa wewe unao chukua hii. Shika hivi haraka haraka. Weka password. Haraka haraka password haraka haraka. Yes. Mpe sasa. Shika hivi. Haya, usikushika hivi. Haya, kuja nawe simama hapa. Haya, wewe nawe toka hapa. Haya. Tuko hapa. Nataka tupite pite na hii simu haraka. Bro, umemsave nani?
My wife.
Simama hapa, her wife. His wife. Wewe ni his or her wife? Her wife.
How are you?
Yes. Simama hapa, her wife. Okay, nataka tu niambie. Are you comfortable with this relationship?
Yeah, sure.
Nini kinakusumbua sana kama mwanamke kwa hii relationship?
Sijapata shida yoyote.
Hujapata shida yoyote.
Yeah.
Uko tu sawa?
Very much okay.
Society akisema mpate mtoto mwingine, you are okay?
Kabisa.
Au lazimishi kukaa hapa?
Sijalazimishwa.
Kuna mahali anakupeleka vibaya, labda anakupiga, anakutesa, anakusumbua?
Nope.
Nope, ako tu sawa. Hiyo ndo maswali mimi unajua mtu usijifiche kumbe unaumizwa ukiwa mahali. Say it out. Watu wako hapa nje watakuadvise, watu wako hapa nje watakusikiza. Usiwahi ficha mtu. Unasemanga ukificha mgonjwa utasikia nini? Vilio.
Yeah.
So tuangalie kidogo kidogo. Umemsave wife, si ndio? Umemsave my wife?
Yes, nimemsave my wife.
My wife.
My wife, not yours. Mine.
Ni sawa bro. Sasa hapa hivi tuko kwa yes, the number is here. Tuangalie tu. Ukiona kitu unaniuliza. Unamuuliza.
CD ni client.
Ah, huyo ni client wangu.
Okay.
Ushaona?
Na mbona umemtumia emoji ya love?
Yes. Uliza hiyo maswali. CD ni nani?
Hi babe, amesema hi CD na akaeka ka emoji kama penzi. Nika nini?
Upendo tu, kuonyesha tu upendo, but you are not in a relationship. Ni upendo tu.
Na utaki yeye aongee na wanaume. Na wewe unaongea na wanawake.
Na mimi ingekuwa ni mimi nimetuma hiyo emoji sasa angekuwa nakasirika. Haya.
Utaki aongee na wanaume na unaongea na
Lydia anakuambia, hebu ona venye anamwambia eti nitakuwa nimetoka by jioni. Mlikuwa mnaenda wapi hiyo na Lydia?
Hiyo ni kazi.
Shika.
Hiyo ni kazi, hiyo ndio inafanya ukule.
Fanya kazi, fanya kazi. Pita pita nayo. Pita nayo haraka.
Kazi?
Yeah, that's ni my work.
But anasema nitakuwa nimefika before jioni.
Tunaenda job jioni.
Okay.
Yeah.
Ma'am.
Pita nayo. Mimi nakwambia,
Bro, bro, bro one, bro two. Na kuna huyu umesave Mark but profile yake ni ya demu. Ni Mark kweli?
Ni Mark aliweka profile picture ya bibi yake.
Wewe ni bibi yake.
Unaona, na ni kasichana karembo. Alafu anamwambia uko Sunday.
On Sunday kuna shughuli ilikuwa tufanye.
Huyu ni Mark ama?
Sunday mlikuwa na huyu ama
Ni Mark.
Sunday hakuwa, alitoka but alirudi.
Ilikuwa test ya saa 2.
Lakini hawachachati kitu mbaya, si ndio?
Wajacha ni huko au niko hapa tao. Side gani? Ah. Hakuna vitu naona. Lakini at least hakuna kitu naona mbaya.
Wacha sasa mimi nitumie trick yangu. Let me use my trick. Wewe umemalizana na za hapa. Hata pia mimi sioni kitu. Sioni kitu. Uko aje? Niko salama.
Ni kama hakuna.
Hakuna kitu.
Ama amedelete.
Ai, hapana.
Ah, haiwezi kuwa amedelete.
Na kuna huyu amewekea disappearing messages. Na ni moja tu. Na baby wekangi disappearing.
Bro, umeweka disappearing ni nani?
Those guys wenye tunaongea nao mostly ni workmates wangu.
Hebu nione. Amemsave Dida.
Who is Dida, bro? Huyu.
Those guys wenye mnaona hapo hivyo, most of chats ni workmates wangu wenye tunaongea nao.
Okay, nothing bad is here.
Mambo ya kazi tu.
Sawa.
Hakuna shughuli nyingine.
Ni sawa, kuja basi, kuja.
Sawa, hakuna kitu mbaya.
Najiita Mr. Umesema unaitwa Evans?
Ivanzu, yes.
Evans alikuwa nani kwa Biblia?
Aya, hakuna Evans kwa Biblia.
Evans hakuna kwa Biblia.
Ako wapi? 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 Wapi?
Evans alikuwa kwa Biblia.
Hakuna.
Namu anakuanga ameokoka. Eh, Namu. Evans alikuwa kwa Biblia? Eh.
Ndio nashangaa. Hakuna.
Evans alikuwa kwa Biblia. Ah, Marcus naye ndiye hawezi patikana kwa Biblia. Lakini Marcus ya alikuwa. Si Marcus ndio Mariko. Mariko. Marcus ndio Mariko Mark. Ya.
Zangu hata ni mingi.
E, zako.
But it's a job.
Toka hapa. Wewe toka hapa. Haraka haraka. Toka hapa tukuchinje saa hii. Shika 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 shika, hii ni yako. Hii ni yako. A lady must have this one. Yes, tulia naye. Bro, sijamgonga, nimefanya hiyo mic ishike vizuri. Haya. Bro,
Yes.
kuna vitu ziko hapa. Najaribu kuconfirm. Nitakuwekea asubuhi. Tujui ni nani atamwekea asubuhi. Amesema tu nitakufanyaje?
Nitakuwekea asubuhi.
Nani ataweka asubuhi?
Huyu nani atakuwekea asubuhi? Atakuwekea nini?
Kuniekea nini?
Si umeambiwa utaweka asubuhi, utawekea nini?
Huyo alikuwa ananitumia pesa ya nini?
Ya nini?
Wa nini?
Alikuwa na deni yangu, so alikuwa ananilipa.
Haya.
Ndio alikuwa ameniambia nitaniwekea asubuhi.
Sasa atakuwekea asubuhi.
Eh, na si ya.
Niandike na kamu. Tuangalie fare. Tuko wapi? Tuko chat na wapi?
Ndio tuko kwa chat.
Tuangalie hapa. Sasa fare imetokea tu kwa watu wawili. Imetokea kwako na kwa baba yako.
Eh? Baba ya nani?
Baba amesema father in law ama si baba yako, kama kuna father in law mwingine.
Ni huyo tu.
Father in law na emoji ya love. Anafaa kusave father in law na emoji ya love.
Be. Unasema baba yangu na emoji ya love.
Si ndo alijisave.
Eh?
Baba ya huyu alijisave kwa simu yako.
Anashika simu yako akisave kwake.
Imagine alijisave. Unakumbuka ile siku yenye ulikuwa umeniambia unaenda kwa mto? Sio tu siku ndio nilichukua namba yake na yeye ndiye alimpea akaji. So unajua siwezi edit.
Ni wewe ulimpea andike namba.
Nilimpea simu aweke namba. Sasa yeye akaweka hiyo namba na si mimi nilikuwa nimefanya hiyo.
Now,
Baba ya huyu akajisave kwa simu.
Si alisave yeye mwenyewe namba yake na sijai edit kutoka.
Alijisave kama nani?
Alijisave kama nani?
Si nimemsave father in law.
Yaani kama nani? Au unampea kisimu?
Yeye alijisave kama nani? Achukue simu yako ajisave kwa simu yako. Na yeke na love emoji.
Aliniambia nimpe.
For what reason?
Si aliniambia nimpe namba ikabidi nimpe.
Ulimpea namba ama yeye alichukua simu yake akajisave?
Nilimpatia simu akajisave na akaweka namba.
Mbona ajisave?
Kwa nini hujaniulizia namba ya babako iko wapi ni save?
Haya, bro tuache basi.
Babe, huko inipea namba yake ndo alini.
Haya, sawa. Na hii ndio sasa fare imekujia hapa. Kwa hiyo nimeandika jina fare. Uko sure utanitumia fare nikuje next week ama unanidanganya? Huyu ndiye amemuuliza. Ndio fare imekujia. Huyu akaambia babako, babako akamwambia nitakutumia fare ukuje, but sikuwa nataka ufike nyumbani, nataka tukutane huko Webuye town ndo to have lunch, tujue tunaweza lalia wapi.
Ile time mtoto
Unasikiza?
Eh?
Nani, tulia, tulia tusome zote.
Unaona ile siku mtoi alikuwa mgonjwa.
Bro, tulia, tulia tusome zote kwa sababu ukiwa na hasira hautajua kitu kinaendelea. Akamwambia tujue tunalalia wapi. Huyu akamwambia it's okay, but do you really miss me? Akamwambia mimi nakumiss sana. Venye unakuanga kasichana karembo, hata nashangaa niliangalia wapi wakati niliproof marriage yangu wewe na mtoto wangu. Huyu akamwambia ni sawa, pia mimi nakupenda, hata mimi hupenda venye unanipeleka, sababu unanipeleka mpaka mimi mwenyewe na feel leo nimefanya ile kitu. Haya, mzee akamwambia ndio, mimi nakufanyanga hivyo, usidhani ati paka mzee hawezi kunywa maziwa, hata nitakupeleka hivi mpaka siku moja unizalie mtoto.
Wewe. Babe. Ushalala na babangu?
Na mimi siwezi. Mbona nilale na
Mbona anasema tu unampeleka vizuri hivi ati mpaka utamzalia mtoto?
Hiyo alikuwa anasema ile siku alinipea lift.
Lift.
Akamwambia
Hajamaanisha kulala na yeye.
Akamwambia ni sawa, but kitu mimi sipendi haki babe, ile style unasemanga nitumie ya bendova mi siipendi, sababu si unaona mi bado ni kadogo. Aya, akamwambia ni sawa, but tufanye hivi, mi nataka tu kukuona, nimekumisi sana mtoto wangu, but this time round natumai utanipea.
Hiyo ilikuwa kuflirt tu.
Akamwambia ndio nitakupea, lakini with the only under one condition. Mi nataka nami unichotee ka kitu, sababu si unaelewa kuna kabiashara nilikuwa nifungue na huyu kijana yako hajajipanga na pesa vizuri. Will you mind to give me 50,000?
Babe, ni nini sikufanyi kwa nyumba? Ni nini sikufanyi kwa nyumba?
Mimi sijai kucheat na baba yako.
Mbona unanicheat na babangu? Why?
Sijai kucheat na baba yako. Si mimi ndo nakwambia ukweli.
Hii maneno yote yenye umeongea hapa hivi is all about love. Baba mkwe, baba yako mkwe. How comes? Ni nini sikufanyi? Ni nini sikufanyi?
Hiyo mimi sijai lala na baba.
Hapana, ni nini sikufanyi?
Ile siku yenye alinipea lift tukienda home.
Lift for what reason? Ah? Anakupea lift ya nini? Si nakupea pesa ya fare kila siku. Ukienda shughuli zako zinakupea pesa.
Si venye unafikiria, mimi sina ya fare na baba yako.
Akamuuliza hivi, sikiza, akamuuliza hivi, ama shughuli ya kwanza, sikiza bro, ama shughuli ya kwanza tumalizie tu kwa gari hapo kwa kiti ya nyuma, sababu pia hii gari yangu ni kubwa, tunaweza malizania tu hapo.
Whether you know the truth or false, mimi sijawahi lala na baba yako.
Haya, huyu akamwambia mi sitaki kwa gari, sitakuwa comfortable sababu watu wanaweza ona gari ikitingika.
Si uniamini tu babe.
Unaona?
Mimi sijawahi fanya hivyo.
Watu wanaweza ona gari ikitingika.
Mbona nikufanyie hivyo?
Haya, sasa mzee akamuuliza, so unataka tuchukue nyumba ama? Akamwambia tuchukue nyumba ile iko fiti, but unajua uko ni karibu na kwenu, mi sitaki nikiingia kwa nyumba nitoke, nitakaa hapo hizo siku zote tatu zenye tutakaa na wewe mpaka nitoke. Mzee akamwambia lazima mi nifike nyumbani kwa sababu wataniuliza nimelalia wapi. Akamwambia it's okay, mi nishaongea na Evans, nikamwambia naenda kuona mama Meru na niko sure hatapigia mama amuulize kama naenda Meru ama siendi. Unaona? Nimemwambia nakuja naenda Meru next week, so uniwekee fare mapema nikaange nikijua nakuja. Mzee akamwambia ni sawa, fare inakuanga only 2500. Akamwambia okay, nitakuwekea 10,000 ndo unaweza kula kitu kwa barabara. Mi nakupenda na usiniangushe kasichana kangu.
Wa dear Lord.
Unajua hizo vitu si venye unafikiria.
Haya, tukuje mbele bro, turuke hapa kidogo.
Kaa kimya tafadhali.
Hapa
Sasa unajua
Usijaribu kuongea, nyamaza.
bro, na hii message, hii message, hii message, hii message ni ya date 8, ni ya date 8 mwezi wa 8, na ni kama alienda kwa ukikuja hapa amemuuliza umefika wapi, akamwambia nishafika Webuye, niko pale karibu kwa Dina Webuye, na hii club iko hapa kwa Dina.
mbona unaallow watu wa barabara wa kuconvince na tumekuwa nawe for so long?
Akamwambia akamwambia ni sawa, chukua Uber ikudrop hii barabara ya kwenda Misikhu pale kwa junction. Umeniona? Umeiona? Pale kwa junction.
Si venye unafikiria.
Akamwambia hapo Misikhu kuna nyumba, akamwambia tunaweza chukua nyumba hapo Misikhu, hapo ndo kuna nyumba mzuri zenye ziko na accommodation.
Na si upumue vizuri.
Akamwambia ni sawa, we fika uchukue nyumba alafu niambie, mimi nitakuja hapo saa 2 ya usiku, but tutalalia tu hapo, kesho niamke niende nyumbani, nitarudi baadaye. Akamwambia ni sawa daddy, mimi nakupenda, nakupenda sana. Akamwambia pia mimi nakupenda. I think ni kama aliendanga cause hapa hivi alimuuliza aje hapa mbele, akamuuliza okay, ulifika Nairobi vizuri? Akamwambia nilifika. Kijana yangu anasema aje? Akamwambia hata hakujua kama nilikuwa huko, aliamini nimeenda wapi, nimeenda Meru. Unaona? Sasa bro, hiyo ni gani? Sasa sitaki kusoma tena. Labda niite muulize.
Hey, babe, come, come, kuja, kuja. Kuja.
Unajua si venye unafikiria, wacha nikwambie.
Nyamaza, tafadhali. Usijaribu kuniongelesha. Don't. Kaa kimya.
Wacha nikwambie.
Webuye ndo Meru, ushago kwenu.
Si hiyo siku
Babangu ndo mamako mwenye ulienda kuona? Si ulienda kumuona babangu?
Babe, si nilienda Meru. Si nilienda.
Si ulienda kumuona babangu? Babangu ndo mamako, si ndio?
Si nilienda home.
Babangu ndo amekuwa mamako.
Si venye una Si ngoja ni explain shida yako hata
Babangu amekuwa mamangu. Nijibu swali langu. Babangu amekuwa mamako? Ah, ulienda kufanya nini na babangu?
Mimi nilienda Meru.
Ni kipi ulichokienda kufanya na mamangu?
Nani alikwambia nilienda Webuye na mimi nilienda home? Hadi nilikutumia hizo.
Hizi ni nini?
Si nilikutumia pictures nikiwa huko kwa miraa.
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni messages amesema ni aje?
Mpaka umekulana na yeye, madam.
Mpaka ukamkataza, hatutaki, sitaki kwa gari.
Huyu nilimtumia selfie nikiwa kwa farm na ukaniambia nikuletee miraa.
Wewe hutaki kulania
We, madam, madam, unajua unanibeba ujinga, unasikia?
Acha. Hebu achana na mimi, mimi sijailala na babako.
Unanibeba ujinga, unasikia?
Alikwambia anaenda kuona mama.
Alienda anaenda aliniambia.
Mimi nilienda
Sasa unfortunately napata messages bro, unaniambia hakuenda Meru, si
So hakuenda Meru.
Nilienda Meru.
ndio amecommunicate na babangu mpaka amemwambia, umemwambia babangu, umeshaongea na mimi, umenidanganya unaenda kuona mamako Meru.
Si Relax, babe, nilikutumia Hiyo time mamako alikuwa msick, but sasa hiyo it was the same day.
Ndio nikuje Webuye. How? Now,
Hebu angalia date ya picha yenye nilikutumia, mimi sijailala na baba yako, usiniletee wewe.
Hakuna, we. Boss, Nitagonga huyo demu.
Hebu niache.
Unasikia wewe? Unanisikia vizuri?
Ni siku gani ushainipata na baba yako wewe?
Wewe, acha kuniambia ujinga wewe.
Hebu achana na mimi wewe, mimi sijailala na baba yako.
Wewe, kwa nini unanicheat na babangu?
Ulinipata?
Mbona unanicheat na babangu?
Hebu toa hiyo proof.
Si ndio hizi messages hapa hivi zinaonyesha very clear. Eh? Zinaonyesha very clear.
Sasa watu wa barabara ndio wanakudanganya.
No. Sasa watu wa barabara ndio waliweka hii messages hapa.
Hebu angalia hizo tarehe ni za lini? Zilikuwa za lini?
Date 8 this month.
Hiyo time nilikuwa Meru, mimi sijaienda Webuye.
Ulikuwa Meru lini? Na umekuwa hapa hivi babangu amekwambia ukuje. Madam,
Hebu achana na mimi, mimi sijaienda kwa.
acha nikwambie. Umesikia?
Achana na mimi. Hebu niache wewe.
Umesikia? As from here, kutoka hapa unaenda kubeba zako, unasikia?
Nakwambia uachane na mimi. Aya.
Unanisikia madam?
Hao watu ndio utaishi na wao basi wenye wanaku Hao watu
No. There is no way tunaweza, si ndio hii? Si ndio hii hapa hivi umeongea?
watu wenye wanakusimamisha ndio utaishi na wao.
So madam, ulifanya ndio unafanya kimadharau, si ndio?
Mimi si imagine hata si intentionally. Mimi nilifika home Nikamtumia selfie nikamwambia nishafika home.
Ni nini yenye unakosa kwangu?
Ukiwa wapi?
Nilikuwa home. Nikamwambia niko home. Sasa hiyo story ya kwao sijui inatokea wapi na nilikuwa very genuine. Hadi alikuwa ameni video call nikamwambia si ngoje naenda home niongee na madhe. Mamangu alikuwa msick.
Na baba yake mkatoana wapi Webuye?
Na kitu
Mkatoana wapi
Yeah.
Mimi sikuwa huko.
Webuye?
Si hii ni simu yako?
Madam, simu ndio hii.
Hii ni simu ya nani?
Na unasema ulimwambia umeenda
Baba yake alikuwa ameni text akiniuliza stori za mtoi juu nilimwambia mtoi ni wangu ni msick.
Hapo kuna mahali umeona text ya mtoi?
Hakuna mtoi msick hapa.
Text yote imeongea kuhusu mtoi.
Hakuna mtoi msick hapa hivi, sawa? Na hii ni simu yako.
Mimi sijailala na
Ni wewe ndio unatumia simu yako peke yako. Sawa?
Sijailala na baba yako to be honest.
How comes?
Ah, ah.
Hujailala na babangu, lakini sasa vitu style ya bend over inatoka wapi? Babangu. Babangu, my own father.
Unajua shida yako ni venye unaamini watu.
Si ndio hii
Sasa kwani you don't trust me?
There's no way inaweza kutrust saa hii juu ya hizi vitu zenye zinaonekana hapa hivi. Eh?
Sasa it's like you don't trust me.
I can't trust you now. Siwezi kutrust tena juu ya hizi vitu zenye zinaonekana hapa hivi.
Siwezi fanya hivyo. Wala siwezi. Mimi sijai kufanyia hivyo.
Mbona?
So kwa hizo miaka 3 ndio umeona sasa nalala na baba. Mbona uko unaniambia before ama last year?
Wewe, wewe.
Hebu achana na mimi wewe.
Wewe. Hizi vitu zenye unanifanyia hapa.
Hebu nitolee nguo zangu niende kama una feel ni kama uko comfortable na mimi.
Ni nini? Yeah, enda enda ubebe zote.
Eh, nitaenda.
Ubebe zote utoke kwangu uende.
Ai, na shida hapo ukiniambia
Ni nini yenye unakosa kwangu? Ni nini yenye sikupei kwangu? Ni nini?
Tupigie babako saa hii.
Tumpigie kama nani? Unataka kumpigia kama nani? Unaona?
Unajua Si wewe ndio umesema nalalanga na yeye.
Umezoea kuongea na yeye. No, umezoea ku hizi ni nini zenye mmeongea na yeye?
Unajua tunaweza prove.
All of these messages about love.
Unaweza muuliza. Ni baba yako, mimi si babangu.
Mnaongea vitu hata zenye zingine zenye hata hatujaongea mimi na wewe, but tunaongea na babangu kama nani? Kama nani? Kama nani?
So, hizo vitu unaona si za ukweli.
Ni nini kinakufanya madamu? Wewe.
Si kwanza uconfirm the date. Mimi tukiongea kila kitu.
Acha ujinga.
Hebu achana na mimi. Lakini nimekwambia achana na mimi na utanitolea nguo zangu sasa na niende home.
Hizo nguo zote naenda kuchoma saa hii. Nani alinunua?
Si uende uchome.
Si mimi ndo nilinunua.
Enda uchome.
Si nilikufanyia kila kitu.
Enda uchome.
Everything yenye uko kwa hiyo nyumba.
Sawa, enda uchome.
Anything yenye inaonekana kuwa yako, naenda kuburn saa hii. Saa hii. Acha nikwambie, usiwahi kanyaga mlango wangu.
Nimekwambia enda uchome nguo na ulete vitu zenye nilikubuyia pia.
Usiwahi kanyaga kwa mlango wangu. Hata hii simu sikupei.
Si uende nayo.
Sikupi.
Tuende nayo.
Tuone sasa mimi na nani mwerefu.
Hai, nalala na babako.
Sikupi. Nishakwambia sikupi.
Uko na proof gani yenye imekuonyesha hiyo?
No, there's no way mnaweza chat na babangu mpaka hata vitu zenye watu chat mimi na wewe.
Sasa nyinyi mnaamini kwa messages. Messages za kuflirt ndizo mnaamini nazo.
Vitu zenye hatuwezi ongea mimi na wewe, unaongea na babangu.
Hebu achana na mimi wewe. Lakini nimekuambia achane na mimi. Hebu usiniletee wewe.
Wewe. We.
Hebu achana na mimi.
We. Wewe.
Madam, venye msaa amekusifu. Sasa kikitu unafanya
Wewe.
Si Hizo ni messages za kuflirt tu.
unalala na babake.
Ni nini?
Okay.
Si tunaweza chat na wewe. Mimi sikujui, si nimekuona sahi. Si tunaweza ongea na wewe tuanze kuongea hizo vitu wa mean. But sasa huyu anaona ni kama hizo vitu ni real.
So una chat na babake si real? Si real.
Not real.
Hata mpaka venye ulienda ukamdanganya umeenda Meru, si real.
It's not
Ati style bend over ati kwangu sijui ati you are still young.
Hiyo si real. Tulikuwa tu tuna flirt, babe.
Mna flirt na baba mkwe.
Mambo gani hayo mnaongea?
Msichana.
Hata mpaka anaongea mambo mengine hatujaiongea na yeye.
Na yeye wewe mwenyewe.
Hatujaiongea na wewe, unaongea na babangu.
Wewe msichana wewe.
Hey, I'm really shocked man.
Sasa wewe sasa rangi ya dhahabu umeiharibu hivyo sasa imerudi
Mimi sijai mcheat. Wala sijai Huyu anajua sijai mcheat. Nishailala nje.
Umelala nje.
Suli Meru.
Ulilala na baba yake Webuye.
Nilienda home.
Ulisema naenda Meru. Babangu Tulienda naye
Msichana mnaendanga naye nyumbani.
Ndio?
home.
Sasa ameenda kwenu mara ngapi? Mara mingi ama ameenda mara ngapi?
Ameenda mara mob. Tumeenda naye mara mob. Alafu tukienda sometimes unasikia anasema, "Oh, wewe enda, mimi ndakuja, acha nikaekae na mother in law."
Wewe unakuja Nairobi unamwacha nyumbani.
Mimi namwacha home. Kumbe ako na plans zake. Eh? You are just planning your own things, man. Wewe, wewe kutoka hapa, kutoka hapa nisikuone kwangu. Hizo vitu zako zote naenda kuchoma.
Madam, can you explain yourself? Can you?
Si amekataa niji explain.
Ah, unaweza nikupee muda ujieleze. Kama unataka kuwa mama yake mdogo wa pili tujue. Si ndio bro?
Sijailala na baba yake.
Tukupee muda uji explain.
Mtu yeyote mwenye analala na baba yangu ni mama yangu. Wewe already you are my mother. Nasikia wewe?
Achana na mimi wewe.
Wewe ni mama yangu. Unanisikia?
Achana na mimi.
Nishakwambia.
Nimekwambia achane na mimi.
Nimekwambia.
Si nimekwambia achane na mimi.
Achana na wewe.
Yeah.
Sasa umemkeuka.
Sasa kumbe hizi vitu nafanya tu.
Umemkeuka.
Sasa yeye amesema aje?
Ukitaka, si ndio?
Si amesema atachoma nguo zangu. Sasa anataka ni Si uende na vitu zote zenye nishaikumbuyia.
Naenda kuharibu kila kitu chako. Juu za vitu zenye unafanya.
Utazileta zote.
Kanyaga kwangu utanijua mimi ni nani.
Leta simu yangu.
Sikupei. Sikupi. Sikupi. Hii ndio inafanya unatekeza umalaya, madam. Sikupei. Wewe ushakuwa mke wa nguruwe, usiosipe matako wala kukunza inzi wewe.
Hiyo ni msemo gani?
Wewe ni kaidi sana wewe.
Kaidi.
Wewe umeshakuwa kaidi wewe.
So
Atakubali tupigie babake saa hii?
Nataka tumpigie. Kama yeye anajua ni mtoto wake, hata tukipiga simu atakubali. Ah, yeye atakubali.
Ataruka, atakataa. Juu already yeye anajua hizi vitu zinaendelea.
Ni kutufool, madam.
Wanataka kutufunika.
Si kufool.
Wewe.
Unatufool bwana, unatufunika hapa.
Watu si wajinga, watu si wajinga. Unasikia?
Hiyo siku babako yenye alikuwa ananitext.
Wajinga waliisha.
Sasa hiyo
Wewe ongea na sauti ndogo hapa hivi, lakini vitu zenye umenifanyia, unanisikia?
Achana na mimi.
Vitu zenye umenifanyia, Vitu zenye umenifanyia.
Nimekwambia achana na mimi.
Nilikuwa na kurespect lakini
Madam, acha kujificha nyuma yangu. Deal na bwana yako huko mlikuwa na yeye.
Nilikuwa na kurespect lakini saa hii it's over.
Madam,
Imeisha.
It's okay.
Utaji explain kwa
Enda babangu akuoe.
Mimi naji explain but hata anipe time ya kuji explain.
Just go.
Akupee time. Nikupee time uji explain.
Hebu nipe time.
Uji explain.
Eh,
Unataka kumuelezea ukweli kabisa?
Nitamuelezea.